Kuna kitu Mungu ameweka ndani yake, si mmekiona? Wangapi tarehe 29 wanasema wanaenda na Kapanya? Nyosha mikono juu.
Sasa waje wamuone mke wangu, na wao wanakuja nyumbani anawapa chai. Asante sana mama watoto. Ninaombeni tarehe 25, tarehe 29 mnichague niwe diwani wenu wa kata ya Sabasaba, na ninaomba wananchi wote wa kata ya Sabasaba na viungo vyake, tarehe 29, uwe Chadema, uwe CCM, uwe CUF, uwe ACT Wazalendo, uwe Chauma, naomba kura zenu. Leo ndio nafungua kampeni, lakini nitaendelea na kampeni zingine ndani ya kata ya Sabasaba. Nitashukuru watu kama watatu katika halmashauri yetu ya mji. Cha kwanza, nimekuwa na mahusiano mazuri na mkuu wa wilaya wa Tarime na nimefika ofisini kwake mara nyingi kumweleza changamoto za ndani ya halmashauri ya mji, hata zile taa zilizokuwa zimezima pale ambapo wanafunzi wanavuka. Nilienda kwa mkuu wa wilaya nikamweleza, na mwisho wa siku akaniambia, "Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba wiki moja zile taa zitakuwa zimewaka." Na kweli baada ya wiki moja mkuu wa wilaya alinipigia simu na akaniambia taa zimeshawaka, na kweli taa sasa hivi zimewaka. Namshukuru mkuu wa wilaya kunisikiliza na kupeleka ombi langu na kulifanyia kazi. Lakini pia nimshukuru sana kampuni ya Chacha Soya ambayo ilikuwa ikifadhili chakula shuleni kwa wanafunzi wa. Niko mbele yenu kuwaomba ridhaa ya kuwatumikia ndani ya kata ya Sabasaba, kwa sababu kata hii ndani ya miaka 5 imekosa maendeleo kwa sababu ya usimamizi mbovu ambao aliyekuwa ameaminiwa ndani ya mwaka 2020 mpaka na 2025 akwenda kusimamia yale wananchi waliomtuma, badala yake akaenda kusimamia mambo ambayo wana wa kata ya Sabasaba yamewagharimu sana. Jambo la kwanza, kata yetu ni kata mama kama mwenyekiti alivyosema toka awali na viongozi wengine walivyopita. Kata yetu ya Sabasaba imezaa kata ya Bomani, kata yetu ya Sabasaba imezaa kata ya Nyamisangura. Kipindi hicho hiyo kata ilikuwa ikiitwa kata ya Tarime mjini, lakini kata hii ya Sabasaba leo imekuwa kata ambayo haina maendeleo, imekuwa ni kitovu cha kupigia madili ya wanasiasa. Jambo la kwanza, mkiniamini mkaenda kunichagua tarehe 29 mwezi wa 10, nitashughulika na jambo la uchafu katika kata yetu, mitaa 12. Kata yetu imekuwa chafu sana. Ukipita ndani ya kata yetu, ndiyo kata ambayo iko ndani ya halmashauri ya mji, ni kata ambayo inapokea watalii wengi na imejaa hoteli nyingi ambazo zinatuingizia kipato katika kata yetu. Lakini kata imekuwa chafu ambapo hata kipindupindu kikizuka, mlipuko wa kipindupindu tunaupata ndani ya kata ya Sabasaba, na shule yetu ya msingi itafungwa kwa sababu viongozi waliopo hawana ushawishi wa kushawishi watu wa kata ya Sabasaba ili kufanya kata ya Sabasaba iwe safi. Mkinipa ndani ya siku 60, uchafu utakuwa unazolewa kwa muda mwafaka, na kila nyumba ambayo inakusanya taka itakuwa kila nyumba inaweka taka na taka zinaenda kwenye dampo, kwa sababu tutatengeneza project nzuri ambayo tutatengeneza kikundi ambacho mimi nitakisimamia halmashauri pale, kipate mkopo ile asilimia 10, tununue bajaji hizi mbili, ili bajaji hizi ziwe zinazoa uchafu kwa wakati, kwa sababu pesa ziko pale halmashauri, watumishi tu ndio wanazichukua, hazifiki katika walengwa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mkiniamini mkanipa, Nitashirikiana na wenyeviti wangu wa mitaa 12 ili kuboresha ndani ya mitaa, ili kuhamasisha wahisani, wafadhili mbalimbali, ili watoto wetu wa shule ya msingi wapate chakula kwa muda muafaka, na watoto wote ambao wako ndani ya shule ya msingi ya Sabasaba, hata wale ambao hawana uwezo wa kupata chakula wapate chakula kupitia mfumo wa diwani ambaye ataenda kuuweka ndani ya kata ya Sabasaba. Na hilo jukumu naliweza, na nina uwezo wa kutembelea wafadhili mbalimbali na wakafadhili shule yetu, kwa sababu kata yetu inaongoza kwa wafanyabiashara wakubwa ndani ya kata ya Sabasaba. Jambo la tatu, nitashirikiana na wenyeviti wa mitaa ili kulinda ulinzi na usalama katika kata yetu ya Sabasaba. Ulinzi umekuwa ni hafifu katika kata yetu ya Sabasaba. Jambo lolote ukilitaka ulifanye vizuri, lazima ulinzi uwe salama ndani ya maisha yako. Hata unapopata wawekezaji ndani ya kata yako, wakikuta ulinzi ni mzuri, watazidi kuwekeza kwa namna ambavyo wewe na kamati yako ya ulinzi na usalama ndani ya kata yako, watu watakuwekeza kwa wingi. Jambo la nne, afya. Afya ni muhimu katika maisha ya binadamu. Afya ni muhimu katika maisha ya binadamu. Na jambo lolote unalolifanya katika maisha yako, cha kwanza lazima ulinde afya yako, ili afya yako iwe active, ufanye shughuli zako katika maisha yako ya kawaida. Mkinipa ridhaa, nitaboresha kituo chetu cha afya cha Chwamete. Madawa nitasimamia kama diwani. Nitaongeza jengo la mama na mtoto, ili jengo lile likiongezeka pale, afya ndani ya kata Sabasaba itaimarika zaidi. Lakini kituo kile nitakiboresha zaidi ili kupata huduma sahihi kwa wakati na madawa kupatikana katika kituo chetu. Jambo la nne, la tano, mikopo ni sehemu ya kipato katika maisha ya binadamu, na ili uendeleze shughuli zako ndogo ndogo, tunajua jamii yetu ya Kitanzania haina mitaji ya kujiwezesha ili kufanikisha malengo na kipato chao katika majumbani mwao. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa mikopo 10% kwa wakina mama, inatoa 10% kwa vijana, inatoa 10% kwa walemavu, na mikopo hiyo na fedha hizo zinafika halmashauri. Tena nazungumza kwa uchungu kwa sababu najua mama zangu wanafanya biashara ndogo ndogo na mitaji na wakosa, wanaenda kukopa kausha damu, wanajikuta wanafanyia wale ambao wanawakopesha.